Kama sio mimi, hiyo albamu ya Echo singekuwa kali, kwa sababu mimi ndio niko na kolabo nyingi kwenye albamu ya Echo, na hakuna hata msanii mmoja wa Mombasa amewekwa hapo, kumaanisha yani hawajui, hawana idea, wameishiwa idea.
Kolabo kama ngoma ngapi?
Mimi peke yangu ndo naimba vitu vipya tu.
Kwa hivyo umesema kuwa wasanii wa Mombasa wameishiwa na idea, wewe peke yako ndio unaimba vitu vipya, si ndio? Hiyo ni
Mimi ndo rais. I lead, others follow. Simple.
Kelechi Africana, umekuwa msanii mkubwa sana, umefanya ngoma ambazo zimehit na zimependwa sana na watu wengi sana. Hivi kama Kelechi Africana, hebu nipatie umbea, ushaingia kwa DM yupi ya msanii yupi na kakataa collaboration na wewe?
Nishaingia DM ya Cartoon Comedian, nishaingia DM ya naitwa nani huyu Jovio. Jovio aliniambia kwa sasa hivi hafanyi collab.
Ala, hiyo ni mwaka gani?
Sikumbuki, lakini nikasema
Haidhuru.
unless sijui kuimba.
Unafanya ngoma nzuri sana, umeona mashabiki ambao wamekuja wamesupport ngoma zako, umejihisi vipi?
Unajua nikisikia mwanamke anaimba vizuri, alafu mimi nishawahi kuwa na manage msichana ambaye alifanya vizuri, Akila. Akila used to be my artist. Na anajua yani mimi mtu akirekodi na mimi naweza mtukana matusi yote ya duniani. So msanii mwingine ni nani? Latino mwenye alikuwa anamanejiwa na anaitwa nani msichana? Huyu bibi ya Arabu anaitwa nani?
Nadia
Nadia Mukami.
Nadia Mukami.
Mukami.
Yeah, Latino was once an artist kwa Nadia Mukami. Eh? Huyo pia alikuwa msanii wangu. So nikisikia mwanamke anaimba vizuri, najua huyu yani ana fit kuwa miongoni mwa wasanii wangu. Kwa hiyo
Wanasema katika industry kuna wivu, kuna chuki between wasanii. Wewe unaonaje?
mimi naona kama ana wivu fresh tu, tuwekeane wivu, kwani kuna shida gani? Kama kuna chuki watu wachukiane tu.
Kwa hivyo unasema mtu anaweza kuwa na wivu lakini kazi inaweza pigwa.
Unajua bila chuki maisha hayawezi songa vizuri. Lazima tuchukiane, ujue fulani anipendi, alafu natafuta hela kwa sababu nimuoneshe kwamba navimba pia mimi.
Hivi majuzi tumeona kwamba mmeweza kurushiana maneno na Kidis the Jembe, na leo tumeona mmeweza kwenda na kusalimiana. Je, ilikuwa ni showbiz ama bado mko na undugu?
Hapana, mimi namsalimia tu kama mwanadamu. Lakini sina mambo mengi na watu.
Katika album launch ya
Anaongea kama nani huyu?
Tulia. Angalia.
MAGWAYA, mbona umeingililia hii interview?
Huyu anaongea sana huyu.
Amekufanyia nini MAGWAYA?
Bro, umetosha bro.
Angalia. Tulia, check.
Ngoja ni nani?
Tulia. Unajua mimi nazidi kuumua vibaya sana.
Nani bro?
Bro,
Kwani kuna bifu kati yako na MAGWAYA?
nasemaje? Mimi napiga vibaya sana. Yaani kuja Susumila, kuja Kidis, kuja huyo mpumbavu hapa, napiga wote yani.
Mmekosana nini na MAGWAYA?
Yaani kama saizi mnaweza panga boxing yani, na naweza taka kuanza na huyu MAGWAYA huyu.
MAGWAYA, njoo, njoo kidogo.
No, mwacheni si
Hebu njoo kidogo. Niambie kuna bifu gani kati yako na Kelechi Africana?
Kelechi ni mpumbavu number 1, number 2 Kelechi ni mtu ambaye hajielewi.
Hajielewi kivipi?
Hajui mwanzo wake, hajui mwisho wake. Nimemsikia anajiita rais, rais wa vipi ambaye hayuko mamlakani? Kuna rais ambaye hayuko mamlakani kweli? Umeelewa? Rais ambaye hana crown, rais wa vipi?
Hana crowd vipi na nimeona watu wameshangilia ngoma zake pale kwa stage.
Ozi alikuwa Kubwa Studio, tulikuwa naye hapa Mombasa, alikuwa anafanya vizuri. Sasa hivi amekengeuka, hana mwelekeo, sijui kama unanielewa. Yeah. So
Mbona wamzimia nyota lakini?
anaongea sana, mimi nimempatia, wajua mimi ndo kusema, unaelewa? So nimempatia airtime ya 3 minutes, ana extend. Na vitu anaongea have make sense. Sijui kama mnanielewa. Yeah.
Na tukuulize, maybe tumemwona Ruby Kache ameweza kufika hapa hivi. Maybe relationship yako wewe na Ruby Kache na vitu tunavyoviona mtandaoni, maybe utueleze, mtatoka na yeye ama utamwacha toke na mwingine?
Dawa ya mshamba ni kumwacha mshamba mwenzake kama Kelechi.
Kwa hivyo sema nani mshamba?
Sijasema, nimesema dawa ya mshamba ni kumwacha na mshamba mwenzake. Kelechi si mshamba? Sasa acha washamba wawili wakae pamoja.
MAGWAYA, kuna video umeweza kuifanya pale ya Kimbunga, imeweza kwenda 2 million views.
Ndio.
Je, una maoni gani kuhusiana na ile video?
Nafikiri ni kazi safi na mimi nimesema nimejifunza kitu kwa ile video.
Usidharau wajinga. Mjinga mwingine anaitwa T-Hits. Ndio alipiga kelele, Magwaya acha na wasanii, Magwaya acha kwa rais, nenda feri ukachekeshe watu. Mimi nikafuata ule ushauri wa mjinga. Na ndio hivyo imepeta, imeleta kazi, imeleta biashara na tunashukuru na tunashukuru mashabiki kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Yeah.
Tunaweza kuona Captain Nyota ameweza kupost pale akasema kwamba kuna watu wanajiweka kwa posta lakini hawatafika. Na wewe pia ulikuwa mmoja wao pale hivi.
Ndio.
Lakini umeona kuona kama mtu kama watu wengine sio wataja na hawajafika. Unaweza waambia nini labda?
Okay, kulikuwa na watu mara mbili, kuna wenye walialikwa kama mimi, kuna wenye walijialika kama Kelechi, unanielewa? Hivyo hivyo, lakini tukasema nini kama family, si we are one family. Mwenye amealikwa, mwenye amejialika, tukapata platform. Wengine hujawaona hapa kwa sababu bado wako na zile bifu za kijinga nini na nini, lakini wewe ukiangalia Mombasa leo imekuja kama yote. Wamesema tuna support vitu vizuri. Kama Rais Magwaya ndani ana support Echo 254, pia sisi nasi tunamsupport. Na ndio maana umeona hapa kumejaa, na hata wale ambao hawakuja sasa hivi sijui wanajisikia vipi, labda wameze wembe, wameze chupa na vitu kama hivyo. Lakini serikali iko salama, vijana wanapewa support ya kimaana ya kueleweka. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.